Unajua mganga wa kienyeji ni mchawi.
Ndio.
Kwa sababu si anatibu vitu vilivyo au alivyosababisha mchawi.
Shindikana.
Kwa hiyo
Wako aina mbili, kuna wachawi na kuna waganga kweli
Waganga kweli.
mganga
Waganga tiba.
kabisa wanatumia mitishamba.
lazima awe mchawi.
Sio wote.
Hapana.
Jamani.
Hapana, hiyo nakataa.
Sio wote, sio wote.
Hapana.
Hapana.
Masanja, hapana.
Hapa tutabishana.
Sasa haya,
Hapo
Sio
ngoja kwambie.
tutabishana.
wote.
Haya, twende vizuri.
Taratibu
Sio
Twende vizuri.
taratibu.
wote.
Hapo tutabishana.
Twende vizuri.
Sio wote.
Twende vizuri.
Ehe.
Ngoja niwaambie hivi.
Ehe.
Huyo mnayesema sio mchawi anaweza kumtibu mtu aliyerogwa?
Kuna watu ambao wanafanya haya mambo.
Wewe unasema mganga wa hospitalini, unasema mganga gani?
Na sasa hata hao mganga mtaani, ye mganga kazi yake ni kwamba wewe umeamka asubuhi, sawa, ukajisi labda una kizunguzungu, yeye anafahamu kuna dawa za mitishamba ambazo unaweza
Ehe.
Ndio maana nimekuambia hivi Musa.
kuzitumia ukapona, sio kuagua.
Unasumbuliwa na chembe ya moyo. Wao wanajua kuna kitu fulani atakuwekea hapa,
Kuna mitishamba
Sasa ni hivi, kama
unatulia.
utakayotumia.
unasumbuliwa na chembe ya moyo, kuna dawa ambazo sio za waganga wa kienyeji zinatibu. Ukiona watu wanaenda kwa mganga ni vile vimeshindikana na aspirini na Panadol, tetracycline.
Mwingine hata huko hajaenda. Yaani wewe kuna, ngoja nikwambie Masanja, ngoja nikupe elimu.
Definition ya mganga wa kienyeji ni mchawi.
Ngoja nikupe elimu Masanja, ni kwamba nakupa Masanja elimu.
Hapana, hiyo tunaipisha hiyo. Hiyo hapana.
Sio kila mtu ambaye anaamini dawa za hospitali. Kuna mwingine anaamini dawa za mitishamba.
Mimi hiyo nakubali.
Si ndio hivyo? Kwa hiyo kuna mtu, ngoja nikwambie, kuna mtu mtaalamu kwa mitishamba.
Shida hivi Musa, we Musa, we unasema tu hiyo rahisi kwamba we mtu ukisikia chembe ya moyo anakupa dawa. Hiyo ni umesikia, hiyo ni kesi mojawapo.
Kizunguzungu.
Vipi anaye akirogwa hawezi kwenda kwa huyo mtu? Huyo atasema tu mimi
Sasa
Au labda hahusiki na mambo, anasema mimi
natibu tu chembe ya moyo.
kulogwa sasa hicho ni kitu kingine tena.
sili na hiyo.
Mganga anayeweza kukupa dawa ya asili ili itibu chembe ya moyo, ukienda umerogwa pia anakutibu.
Sio wote.
Hapana, hapana.
Sio wote.
Jamaa, hivi
Sio wote.
Sio wote.
nyinyi mmewahi kuwa waganga?
Mwingine anakuambia kabisa, anakuambia bana hili bana hili jambo lipo nje ya uwezo wangu.
Mganga anasema liko nje ya uwezo wako.
Ndio.
Mganga Haya,
Ndio.
Imeshindikana ndio.
huyo mganga feki. Usimwamini huyo, ndio sio mchawi na feki.
Tunasawazisha.
Mganga hakubali kushindwa. Na nikwambie nini, nakwambia nini kwa sababu unasema waganga hawa ni wachawi. Kwa sababu hivi huwezi kumtibu mtu aliyerogwa kama you are not above uchawi. Kwa sababu unajua tatizo aliyesababisha afu unalitatua kwa sababu hiyo show unaijua vizuri. Na sasa hivi naona kwanza wa jamaa waganga kwa sababu ni wenyewe pia ni wachawi. Anakupiga kinu alafu anakizuia kisionekane, alafu anakutumia mtu akwambie nenda kwa fulani, ukienda kwake unapona.
Ana
Akili tu hapa town, it's all about brain.
Anaenda anachomoa vitu.
Na ukiangalia kwa idadi inavyoonyesha, takwimu zinazoonyesha, pia jiji la Dar es Salaam lina ongezeko kubwa la waganga wa kienyeji.
Na vibao vipo kila pahala.
Kila sehemu.
Kila sehemu.
Na hapa mpaka kuna vibao unapita, je, unataka kujiunga na Freemason?
Vipo vingi sana.
Vimewekwa kibao.
Nyota yako imefifia.
Piga sifuri sasa. Yaani namba unaiangalia unasema jamani, aliyepotea, je, nguvu za kiume zimeisha?
Unataka kumrudisha aliyepotea? Zimeisha?
Dakika mbili, yaani dakika mbili.
Na wanakwenda kwenye vitu viwili vikubwa sasa hivi kwa sababu wanajua ndio changamoto, nguvu za kiume na matatizo ya uzazi.
Yeah.
Hivyo ndio
Na mapenzi.
Nguvu ya kiume, yani matatizo ya uzazi
vibango viko kila
Na
cha
pahala
mapenzi.
mtoto kwa nguvu za kiume.
pamoja na mapenzi
Mapenzi, nguvu za kiume na changamoto za
na
Na masuala ya
uzazi.
uzazi.
kiuchumi, si watu wanataka utajiri.
Hiyo sio sana.
Sasa wewe Swebe, hiyo iko mbali kwa sababu hata mtu
Yaani utajiri ni kwa mbali sana.
Sio sana.
akiwa maskini anataka kuenjoy nguvu ya kiume. Unasikia kuna siku hadi Mheshimiwa Rais akasema kuna watu wanachukua udongo wa Kongo, hadi mheshimiwa alikuwa juu kama ndio mbuzi.
Tunasawazisha.
Ulisikia kwenye nani siku alikazungumza? Kwa nini maadili? Watu wanaleta udongo, vumbi, nini?
Supu ya pweza.
Hiyo ndio tatizo ambalo ukiliweka.
Tunasawazisha.
Ehe.
Sasa hivi ufungue hapa kiduka chako. Ongea hapa na nani na bosi Sebo pale pembeni. Tume yanapopaki makosta yale ya nani hivyo. Kuingizia kwa ndani kachumba namna. Weka bango pale. Tunatoa nguvu za kiume kwa 100,000.
Uone.
Utawakataa wateja.
Hivi utakataa, nakwambia.
Hivi.
Utakuja kuja kwenye joto la asubuhi.
Shazi kama sio nyongo.
Basi.
Umeelewa?
Bana, kabla hujaendelea Masanja, nikupe taarifa kutoka Vodacom.